Kumbuka ile taarifa ya kukamatwa ile ndege ya Air Tanzania Bombardier, niliita Bombardier ya Magufuli, ilikamatwa Canada. Hiyo taarifa niliitoa katika mkutano wa waandishi wa habari, sijui kama na nyie baadhi yenu mlikuwepo, tarehe 18 Agosti 2017 pale Courtyard Hotel karibu na nani na Seaview pale, tarehe 18. Siku mbili baadaye nikakamatwa. Mnakumbuka habari ya kwenda kupimwa mkojo? Nikakamatwa, nikalala ndani, nikalala Central. Kesho yake wakanichukua kunipeleka, kesho yake tarehe 21 wakanipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwenda kunipima mkojo. Nilipowakatalia wakaniachilia huru. Katika matukio yote ya kukamatwa na Magufuli, alinikamata mara 8, nilifunguliwa kesi mara 7. Tukio pekee ambalo sikufunguliwa kesi ni hiyo habari niliyoitoa ya kukamatwa kwa hiyo ndege ya Air Tanzania na kukataa kupimwa mkojo. Kesho yake ndio wakaanzisha huu mpango wa kuniweka under surveillance, wa kuhakikisha kwamba nafuatiliwa kila mahali napoenda kwa kutumia njia za kielektroniki. Mtakumbuka kwenye press conference ile, kabla sijazungumza habari ya ndege ya Bombardier ya Magufuli, nilizungumza juu ya kufuatiliwa na watu. Nakumbuka Kila nikienda kuna kagari kananifuata, na nilitaja hiyo gari na namba zake. Nikasema Simon Sirro IGP na mkuu wa usalama wa taifa wakati huo alikuwa Kipilimba, nikasema waambieni watu wenu waache kunifuatafuata. Mimi sio gaidi, mimi ni mpinzani wa serikali, kama mtakumbuka. Kwa walivyogundua kwamba nimegundua wananifuatafuata, wakaamua sasa kutumia njia za nini? Za kielektroniki, kuitumia Tigo. Kwa ile surveillance imeanza tarehe 22 Agosti, nimeachiliwa mimi jana yake baada ya kukataa kupimwa mkojo, na siku 4 baada ya kuwa nimewalipua hadharani kwamba watu wao wananifuatafuata. Kwa hiyo tarehe ni muhimu. Muhimu ujue kwa nini walianza tarehe 22. Ni kwa sababu hizo nilizozisema. Ushahidi uliotolewa mahakama ya London unaonyesha kwamba kuanzia tarehe 29 hiyo level ya ufuatiliaji, hiyo level ya surveillance iliongezeka, ikawa sasa ni masaa 24 kwa kutumia mitandao na kwa kutumia watu. Tigo ikawa sio tu wananifuatilia nikipiga simu au wanaangalia location na nini, wakawa wananifuatilia wakitumia watu kuanzia tarehe 29 Agosti. Kwa nini 29 Agosti? Hizi tarehe ni muhimu. Mnakumbuka tarehe 26 Agosti, siku tatu kabla, ofisi za Ima Advocates zilipigwa mabomu. Mnakumbuka? Ofisi za mawakili wa Ima alikokuwa anafanya kazi wakili wangu Fatma Karume, ofisi zilipigwa, zilishambuliwa kwa mabomu. Na ofisi za Ima zilishambuliwa kwa mabomu kwa sababu walishuku kwamba Fatma Karume wakili wangu alikuwa amenipa mimi taarifa za kukamatwa kwa Bombardier ya Magufuli, kwa sababu Fatma Karume alikuwa wakili wa hiyo kampuni iliyokuwa inawadai Inadai serikali ya Tanzania mabilioni yale niliyoyasema. Kwa hiyo walifuatilia, huyu atakuwa amepata wapi hizi taarifa? Wakahisi zitakuwa zimepatikana kwa nani? Kwa Fatma Karume. Wakaenda wakalipua ofisi zile kwa mabomu. Hiyo ilikuwa tarehe 26, na tarehe 27 au 28, siku iliyofuata, nikatangaza mgomo wa mawakili. Nikasema mawakili wasiende mahakamani ili kuonyesha mshikamano. Tigo walikuwa wameajiri mtu anayechunguza, mchunguzi wa ndani, internal investigator. Waliajiri askari polisi wa Kiingereza, mtu aliyekuwa anafanya kazi London Metropolitan Police. Ni watu walisema Scotland Yard, mnakumbuka eh? Scotland Yard ni investigative arm ya London Metropolitan Police. Sasa Tigo walikuwa wameajiri aliyekuwa mfanyakazi wa London Metropolitan Police kuwa mchunguzi wao wa ndani, kuangalia matendo ya wafanyakazi wa Tigo. Kwenye mashirika haya kuna wizi wizi sana, si mnafahamu eh? Sasa siku 5 baada ya kushambuliwa, huyu internal investigator